Leo nataka nikushirikishe kitu kidogo sana ambacho ni cha muhimu mno kwenye maisha yako na maisha ya ndugu na jamaa. Najua hii ni message ambayo ukifikisha kwa rafiki na jamaa, au ukimwelekeza au ukimwelezea, ataweza kusema okay, this is a good message to me. Okay. Nataka nikuambie kitu kimoja ambacho umekipitia au na mpaka leo unaweza kukipitia na kimetuathiri sana kama Watanzania na kimetuathiri sana kama Afrika, kwa sababu sisi tunatumia mifumo ya wazungu ambayo tumeikuta mahali hapa, lakini tunashangaa kwa nini hatufanikiwi na kwa nini hatuendelei mbele na kwa nini tunashindwa kujua kwamba ni nini kikwazo ambacho kimetupelekea sisi kukaa mahali hapa. Umeona? Lakini tunasahau kwamba kuna vitu vya ajabu sana ambavyo Mungu ametuwekea sisi kama wanadamu. Mungu kuna vitu vya ajabu sana ametuwekea kwenye uwezo wetu. Kuna vitu vya ajabu sana Mungu ametupa ili tungevitambua tu. Tungevitambua tu, my God, my Lord. Yaani tungevitambua tu, tungekuwa mbali sana. Au tungekuwa kama wenzetu ambao jinsi wanafanya vitu vya ajabu na vikubwa mno. Umeona? Kitu hicho nataka nikionyeshe kwamba tambua uwezo ulio nao, tambua kipawa ulicho nacho, tambua nafasi ulionayo kwenye dunia hii, tambua kalama, talanta ulio nayo. Huo ubongo wako sio ubongo tu wa kufikiri vitu vingine vidogo vidogo. Tunatamani mimi na wewe tufikiri mambo makubwa sana ya kubadilisha ulimwengu huu hapa tunaoishi. Umeona? Hata kwenye mazingira unayoishi kama Mtanzania, kwenye jamii unayoishi, kuanzia kwenye familia, kwenda kwenye ukoo, kwenye jamii, kitongoji, kata, tarafa, na kwenda wilaya na mkoa mpaka taifa. Kuna jambo la msingi sana ambalo tunahitaji mimi na wewe tuwe very expert. Tulifanya kwa wakati mkubwa sana, lakini tumeshindwa kwa sababu tunatembea katika mfumo fulani ambao tumeukuta kama Watanzania. Umeona? So kuanzia mwaka 61 tunapata uhuru, na kabla ya hapo wale ambao walikuwa miaka ile kabla ya 61 kupata uhuru, kuna mfumo wa elimu walikuwa wanaupitia kusoma, ambao mfumo huu ndio tunatumia mpaka sasa hivi. Unajua mafanikio ya mtaani au mafanikio ya mtu mmoja mmoja, nazungumzia personal development, inategemea skills na inategemea ujuzi na maarifa ya mtu binafsi aliyonayo. Haitegemei nafasi ya mwanafunzi aliyopata kule shuleni, au haitegemei mimi na wewe kitu tulichokipata kule shuleni. No, this is not personal development. Kwa personal development inabidi igawanyike katika nafasi tofauti tofauti. Kuna uwezo binafsi wa mtu peke yake kufikiri na kudadafua mambo. Kuna uwezo ambao Mungu amempa wa kipekee. Kuna nafasi ya kujua, kujifunza juu ya mafanikio, personal development. Kuna nafasi ya kujifunza juu ya fedha. Kuna nafasi ya kujifunza juu ya maarifa. Hivyo vitu ni personal development ambavyo mtu akivifahamu tu ameweza kutoboa kwenye maisha yake ya kawaida. Hivyo unafahamu ni kwa nini uko mahali hapo? Hivyo unafahamu kwa nini umekuwa mwalimu, umekuwa engineer, umekuwa daktari, haujui. Na ni kwa sababu tu ni mfumo wa elimu ambao tunaupitia. Unajikuta kwamba huyu mtu ana kazi nzuri lakini still poor. Huyu mtu ana elimu kubwa sana lakini still ana uwezo wa kumanage fedha. Huyu mtu ana kitu fulani lakini hawezi kumshauri mtu. Lakini ni mwalimu au ni engineer au ni mwanasaikolojia, amesomea shuleni lakini anasema mimi siwezi kumshauri mtu. Siwezi, siwezi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mfumo. Ameenda kusoma psychology chuoni, lakini kwa sababu tu maybe alisoma sijui kombi gani huko advance, ndio maana ameenda kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nikuambie kitu kimoja kama message ya kwamba unahitaji kurudi chini zaidi, kwanza kujifunza vitabu vya namna gani ya kugundua kipawa chako. Kuna mstari huu wa Yeremia 1:4-5. Neno linasema hivi kwamba neno likamjia Yeremia likisema, kabla sijakuumba nalikujua, kabla sijakutakasa, kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako nilikutakasa, nikakuweka juu ya mataifa kuwa nabii. Nini maana yake? Mimi na wewe kuna vitu vya msingi sana vya ajabu sana ambavyo Mungu ametoa kwenye mawazo yetu, ametuweka kwenye akili yetu, ametuumba tukiwa navyo. Kwa hiyo sisi tunatembea katika mfumo ambao tunaita kwamba ni education oriented, kwamba tunatembea vitu ambavyo tayari tumeukuta ule mfumo, kwa hiyo hatuna jinsi ya kubadilisha. Lakini nataka nikwambie kwamba laiti ungejua personal development, ungelijua kwamba unajifunza theoretically zaidi sana kuliko practically. Na laiti tungelijifunza zaidi practically, tungekuwa tuna maarifa makubwa sana. Ina maana kuna kitu kinaitwa kwa studies za kazi au vocational skills. Vocation skills ni somo la ajabu sana ambalo linahitaji mimi na wewe tuanze kulifahamu toka mapema. Na maana kwamba laiti tungelijifunza hilo somo tukiwa wadogo sana, kuna wakulima wangezalishwa huko, wakulima wazuri sana. Na maana kwamba sio kwenda kusomea bwana shamba, no. Yaani ungekuwa mkulima mzuri mno ambavyo kwamba hata kama usingeenda shuleni kujifunza zaidi huko chuoni, kwenda SUA kama chuo cha Tanzania hapa kilivyo SUA, Sokoine, ungekuwa ni mtu mzuri sana.
Yaani kwenda kusomea udaktari ungeenda kuongea maarifa, kwa sababu maarifa ni ya msingi sana, lakini tayari ungekuwa na knowledge. Wewe kuwa mkimbiaji mzuri, kuwa mchezaji mpira. Ndio maana leo tunakuta kwamba kuna mtu ni mchezaji mpira lakini hana elimu. Kuna leo mtu ni mwimbaji mzuri lakini ana a lot of money, is a very billionaire, millionaire, lakini education yake hamna. Kwa hiyo mfumo wetu umetuambia kwa unatufunza kwamba ukitaka kujua mambo, soma kitabu cha Robert Kiyosaki cha Rich Dad Poor Dad. Alafu ukiona hicho umekimaliza, soma kitabu cha kwamba why student C is best in a normal life than student A. Nini maana yake? Au soma kitabu cha Cash Flow. Yaani nataka ujifunze vitabu hivyo kwamba anajaribu kuzungumza nini? Kwamba huyu rich dad anamfundisha mtoto wake namna gani ya kuhifadhi fedha na kutumia fedha. Alafu huyu poor dad amfundishi hivyo vitu namna gani ya kutumia fedha na kuingiza fedha. Lakini angalia, anazungumza student C baada ya kufeli shule, anaambiwa kwamba kufeli shule sio kufeli maisha. Alafu student A anaambiwa kwamba make sure you score higher marks. Umeona? Na ndio mfumo wetu tunaenda nao kwamba tumeamishwa kwamba usipofanikiwa kupata A, usipofanikiwa kufaulu vizuri, never you succeed in your life. Na ndio kitu mimi najaribu kuwafundisha wanafunzi wengi kwamba kupata A is not a reason. The reason is you know the competence of that subject. Competence, una uwezo wa hilo somo. Kwa hiyo lengo sio kudefine vizuri physics, lengo ni kuijua physics. Tungefundisha wanafunzi wetu hivyo kwamba tuwafundishe namna gani ya kuijua physics, namna gani ya kukijua Kiswahili. Sio kukifahamu kukiongea, kukijua. Kukijua, unajua kukijua Kiswahili, unajua na misamiati, unajua sio na vocabulary unazijua. Kwa hiyo umfundishe mwanafunzi juu ya uzalendo. So unamfundisha tu civics. What is civics? Ana define tu. Nini nani ana define? Sasa umfundishe kwamba mtu ambaye raia ni nani? Raia ni nani? Kwa hiyo tunahitaji kufahamu juu ya mambo kama haya. Kesho nitakupa tena kitu kwamba baada ya kuvijua vitu kama hivi, je, tunahitaji nitakupa mafungu matatu ya kwamba katika ujifunzaji inabidi tujifahamu katika personal development kwamba kuna vitu vitatu vya kufahamu katika academic system, kwamba tufahamu juu ya masuala mazima ya akili, tufahamu juu matumizi mazuri ya fedha, tufahamu juu ya matumizi mazuri ya maarifa. Na tukifahamu vitu hivyo, naamini kwamba hata mfumo wa elimu hautatuathiri sana, kwa sababu tayari tutakuwa tunajua namna gani ya kuwafundisha watoto wetu taratibu taratibu. Na kupenda sana, kesho tutoke kwenye channel hii utaweza kupata mambo mazuri sana, kwa sababu tayari nimekuandalia masomo kama siri za masomo ambayo utakuwa unapata kila siku juu ya namna gani ya kuweza kukileti personal development katika maisha yako. Na mimi nakupenda sana, ni mimi Eliud Ishengoma Elias, ni mhamasishaji. Tembelea kwenye YouTube yangu hii hapa, tembelea kwenye Instagram yangu, linki utaiona hapo chini. Tembelea kwenye Facebook yangu, na nina magrupu naitwa Peak of Success, nafundisha sana, na kwenye vyombo vya habari unaweza kunifuatia zaidi kwa haja ya kupata mafunzo mengi zaidi. Usitoke mahali hapa, uko pamoja na mimi. Kesho tukutane kwa muda kama huu. Asanteni sana.